Mohamed Dewji ni kiongozi ndani ya Simba? Waandishi mnaweza mkanisaidia.
Mdhamini.
Jibu swali, Mo ni kiongozi?
Ni kiongozi pia.
Mdhamini na rais wa heshima.
Mo sio kiongozi Simba.
Mo ni nani?
Mo ni mdhamini au tunasema mwekezaji. Cheo cha kiongozi alijitoa, alikuwa mwenyekiti wa bodi. Mo alijitoa. Au labda nakosea Mavala?
Sawa.
Nakosea?
Hapana, ukosea.
Aja, niambie hapa kama nakosea. Mohamed Dewji sio kiongozi Simba. Mo ni mwekezaji. Viongozi wa Simba Murtaza Mangungu pamoja na Magori. Magori mwenyekiti upande wa bodi. Mangungu mwenyekiti upande wa nini? Wa wanachama, si ndio?
Wanachama.
Ili tupate matatizo ya Mo, tujue shida ya Mo ilipo. Kama kweli Mo ana shida ndani ya Simba, ilitakiwa viongozi wetu waje atuambie, huyu mwekezaji wenu mnaomuona, huyu mfadhili wenu mnaomuona, aweki hela Simba, asajili wachezaji, alipi mishahara. Ulishawahi kumsikia Mangungu anasema Mo haweki hela? Au ushawahi kumsikia?
Hapana, hajawahi kusema.
Hajawahi kusema.
Magori ushawahi kumsikia akisema Mo haweki hela?
Hajasema.
Haya, wao kina Dr. Mo wametoa wapi taarifa kwamba Mo haweki hela?
Ndio swali la kujiuliza.
Ndio swali, ndio tunataka tujue.
Wao swali la msingi, hela Mohamed haweki, Mo alipi wachezaji mishahara, wametoa wapi taarifa?
Taarifa nyeti kama hizi. Mo anadai milioni 87
Mo anadai milioni 87, bilioni 87, wametoa wapi taarifa?
bilioni.
Labda wamezipata ndani ya viongozi.
Wapi? Ndio maana nimekuuliza swali ili tujue tatizo la Mo.
Inawezekana ndani ya Simba.
Narudia hii kitu, tumjue Mo kweli ana shida. Ili tumjue Mo ana shida, Mangungu, Magori, viongozi wetu waje watuambie, wanachama na mashabiki wa Simba, timu yenu inaenda vibaya kwa sababu tajiri hatoi hela. Timu yenu inaenda vibaya, wachezaji halipo mishahara. Nimewauliza swali waandishi, mshai kumsikia Mangungu anazungumza hayo mambo?
Hajasema.
Hajasema.
Sasa kama kiongozi asemi, alafu kweli Mo hatoi hela na wanachama na mashabiki wakubwa wanathibitisha. Na nielewe vizuri Salome.
Kuna shida.
Wanachama na mashabiki wanakuja kusema Mangungu hana shida. Si ndio? Wanasema Mangungu hana shida, Mo hatoi hela. Hivi kwa akili ya kuzaliwa hata kutumia elimu ya darasa la kwanza unashindwa kugundua kwamba shida ipo kwa mwenyekiti?
Ukiwa na maana gani?
Maana yangu mwenyekiti ndo anatakiwa atuambie kama Mo hatoi hela. Kama mwenyekiti kanyamaza alafu Mo hatoi hela, shida ipo kwa nani?
Hii ina maana kwamba jana kuna watu wamechukua
Nimekuuliza swali Salome. Hebu Salome, mbona tuweke siasa? Mwenyekiti ndo anatakiwa atupe si taarifa. Kama mwenyekiti hajatuambia kwamba tajiri hatoi hela, kama tajiri halipi mishahara, alafu kumbe kweli kina Dr. Mo ametuthibitishia bosi hatoi hela, shida ipo kwa nani? Tatizo lipo kwa nani?
kwa mwenyekiti kwamba atoe taarifa kwa wanachama nini kinaendelea ndani.
Unasemaje mwenyekiti hana shida? Unasema Mungu apepewe. Kumbe umekiri kwa mdomo wako tajiri hatoi hela na umethibitisha mbele ya kamera na umeongea mbele ya kamera.
Sasa Mandala,
Nisikilize Mavala, hebu niseme, usipoteze mada. Umethibitisha mbele ya kamera, dunia imekuona kwamba tajiri hatoi hela, na mwenye mamlaka kuja kutuambia sisi, mwenye kuisimamia Simba ni mwenyekiti, na tukuwahi kumuona akizungumza. Kama kweli kithibitishwa tajiri hatoi hela, mwenye shida ni nani? Sio mwenyekiti. Kwa nini asituambie wanachama? Kwa nini asiwaambie mashabiki wa Simba kwamba shida ya Simba 1 2 3 4? Wasije kuleta mgawanyiko wa klabu yetu haki na Dr. Mo. Naambia kwa maslahi yao binafsi wasije kaleta mgawanyiko ndani ya Simba yetu. Hakuna mwana Simba asiyejua shida ya Simba ni viongozi. Na wala tusemi kwamba sisi hatuna shida Mangungu. Sisi tunajua umuhimu wa Mangungu. Tunajua kazi za Mangungu, lakini kufanya kwake vizuri sio sababu ya kikosea tusiongee.